Kwani uhaba wa maji unaozidi kukumba maeneo mengi ya kaunti ya Nairobi utaendelea kwa muda wa majuma mawili yajayo. Hii ni kufuatia kuharibika kwa mabomba ya maji yanayosambaza maji hadi Nairobi kutoka bwawa la Sasumua. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru mitaa kadha hapa jijini kutathmini hali ilivyo na ametuandalia taarifa inayofuata sasa.
Ndizo picha unazokumbana nazo katika mitaa kadhaa jijini, wanaouza maji wakiwa mbioni kupeleka maji kwa wateja, huku wengine wakifika katika maeneo ya kununua maji. Mtaa wa Kawangware ukionekana kuathirika pakubwa, wadogo kwa wakubwa wanafika katika duka hili la kuuzia maji. Ni hali ambayo wamekuwa nayo sasa kwa muda, ila hawajui suluhu itafika lini.
Tuna shida sana ya maji, karibu wiki 2 maji ijakuja. Tulikuwa tunatarajia itakuja usiku, ikukuja. Kwa hivyo tuko na shida sana.
Walio na malori ya maji hapa wanafaidi kila uchao. Eneo la Kangemi hali si tofauti, wauzaji maji na wenyeji wakifika hapa kutafuta maji, mmiliki wa gari hili akibadilisha gari lake kubeba bidhaa hiyo muhimu.
Imechunguka Gicagi, tuna borehole tatu Gicagi, lakini watu walikuwa wengi, nikaona nzuri, siwezi kugojea nije nitafute maji pande hii ya Mountain View.
Tunafungua saa 11, tunafunga saa 1:30. Watu ni wengi, na hata ukiangalia saa hii watu wanahitaji maji. Kuna mkokoteni, bado kuna mitungi.
Mtaa wa Umoja pia haujasazwa, kwani hapa kiu kimewazidi wenyeji.
Tumekuwa tukihangaika juu ya maji, hakujakuwa na maji karibu wiki 2. Sasa tunapata hata kuna wenye hawana pesa ya kubuy maji, saa shida inakuwa kwao sana.
Catherine Karongo anayeishi mtaa wa Kasarani amelazimika kutumia zaidi ya 20,000 mwezi uliopita kukimu mahitaji yake ya maji,
Right now there is COVID. Even the vendors that are bringing to us, you're not sure of their health status. So you can't keep having people coming to your house to bring water.
tatizo ambalo linadaiwa kuchangiwa pakubwa na uharibifu wa mabomba ya maji baada ya maporomoko ya ardhi katika mto Karimenu ndani ya msitu wa Aberdare yanayosambaza maji hadi Nairobi na kukata usambazaji kwa asilimia 11.6.
We sent our engineers there all over the weekend and they have assessed the damage and we have started the repair work. One of the challenges that we are having is that we have to do an access road to that area, which we have already started. We have started by clearing. We anticipate that we can be able to repair the damage not later than in 2 weeks' time.
Maeneo mengine yaliyoathirika yakiwa ni Lavington, Kilimani, Kibra, Lang'ata, Karen, Muthaiga, Loresho, Uthiru, huku hospitali za Aga Khan, Nairobi Hospital, Kenyatta na Mbagathi pia zikikosa maji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.